Ngendembwe za kwetu. Ngendembwe za kwetu.
Ule wakati wa kuweza kujua visa mkasa, uzandu uzandu kwa sana kachumbari pembeni ndo huu hapa. Hizi ni ngendembwe tunazozungumzia visa mkasa bwana we. Hatari lakini salama. Kusini naizungumzia Mtwara, Lindi na vitongoji vyake, ngoma za asili. Tunazicheza ngoma za makabila mbalimbali, lakini kila ngoma ambayo tunaicheza leo ina maana yake. Twende tukacheze kwa pamoja na utakuja kuyajua mengi kutoka kwenye ngoma hizi kwa siku ya leo bwana.
Ngendembwe za kwetu. Ngendembwe za kwetu.
Kwa jina naitwa Mariam Mboweto, ni mwenyeji wa mkoa wa Lindi. Kabila letu ni Wamatumbi. Ngoma ya kwanza kabisa tuliyocheza pale ya kumfundisha mwali atandike kitanda kwenye unyago, kwamba tunamfundisha kwamba mwali akishakuwa hawe na mazingira, ameshapata mume, hawe na utamaduni wa kutandika vitanda, kuwaheshimu wakwe zake na watu wengine na jamii nyingine.
Ngendembwe za kwetu. Ngendembwe za kwetu.
Kwa jina naitwa Asante Inspector Athmani Fundi Chigala. Wamwela hupatikana mkoa wa Lindi, hususa katika wilaya ya Ruangwa na Nachingwea na Lindi vijijini kwa uchache. Na ngoma ambayo nilikuwa naicheza huwa inatumika sana wakati wa kutoa watoto jandoni au wakati wa mavuno. Tukipata mavuno mengi, basi huwa ile ngoma inafanya kazi yake, kwa maana watu wanakuwa wameshapata rutuba, wameshiba, wana furaha ya kupata chakula.
Ngendembwe za kwetu. Ngendembwe za kwetu.
Kwa jina naitwa Juma Mohamed Ng'ombo, ni mkazi wa Kusini, mkoa wa Lindi, wilaya ya Ruangwa. Kuna matatizo makubwa sana katika vijana ambao waliozaliwa kwa sasa hivi na mitihani waliokuwa nayo kwamba wana udharau utamaduni. Yaani asili yetu sisi ni hii tuliyokuwa nayo. Lakini inafika wakati kijana wa sasa hivi yeye kwa sababu tayari anaweza kuvaa vizuri, hahitaji kuifuatilia asili yake kwa kuwa yeye anajua sana mavazi ya kisasa. Staili ile mimi niseme wale vijana ambao hawapendi asili yao kwanza wanapotea. Lakini pia tamaduni zao yani zinawatoka, kwamba wanakuwa bila kutumia maadili ya nchi yao. Yani sisi hii ni nchi yetu na maadili au tamaduni ambazo zipo katika nchi yetu na ndiyo hizo hizo za kwetu. Hata kama wewe ukajifanya uvae kama watu wa nje, watu wa nchi za nje, wewe bado ni Mtanzania na asili yako wewe ni utamaduni tu. Utamaduni wa nchi yako na ndio utakao kuwa unautumia.
Ngendembwe za kwetu.
Tumeweza kuyafahamu mengi na kuona mengi kutoka kwenye ngoma za asili kutoka kusini mwa Tanzania. Maana halisi, maana ya ngoma hizi, huchezwa kwa wakati gani na zina maana ipi pia. Mkataa kwao ni mtumwa na kitunze ili kiweze kudumu.
Kwetu.